Maarifa, ile maarifa, kwa sababu hata neno la Mungu linasema leteni hoja zenye maana ili tusemezane. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Neno la Mungu linatuambia kabisa, leteni hoja zenye maana ili tusemezane. Amina. Nikirudi kwenye somo letu, ndio maana linatuambia kwamba maarifa ya nini? Ya kiroho. Wengi tunasali, wengi tuna muda mrefu tunakuja kanisani, lakini kuna baadhi ya vitu hatuvifahamu kiundani zaidi. Amina. Leo nitatumia kama nafasi hii, kwa maana nimezungumza na Roho Mtakatifu kwamba naomba Roho Mtakatifu nipe neno, Roho Mtakatifu nipe maarifa, Roho Mtakatifu tenda mambo fulani fulani, lakini ni siri yangu. Amina. Nimetumia nini? Nimetumia maarifa. Majeshi, majeshi yanataka kulala, majeshi. Amina. Naomba majeshi yasilale ili tufundishane maarifa. Amina. Somo langu la leo ni maarifa tu. Amen. Nitumie sentensi moja au mbili. Somo letu la leo ni maarifa. Nimemwomba Mungu maarifa, amenipa maarifa. Nimeyasoma maarifa, nikaona faida ya maarifa. Amina. Na wewe ukisikiliza kwa maarifa, utajua maarifa. Na utajua maana ya maarifa. Amina. Amen. Basi naweza nikatumia tena sentensi moja. Kuna kipindi mimi nimepitia misukosuko kidogo hapo nyuma, kabidi Mungu nikamwomba Mungu, naomba nipe maarifa. Kuna muda mwingi nilikuwa nasumbuka sana kulijua neno la Mungu au kulitafasiri neno la Mungu. Basi ikanibidi niingie tu hivyo hivyo. Majeshi, majeshi. Ikabidi niingie tu hivyo hivyo. Najua wengi hawaelewi kwamba naelekea wapi, ila wataelewa tu. Amina. Mimi ndo naanzaga hivyo hivyo, ila mtaelewa tu. Na kila mtu ubongo utameza tu. Amina. Majeshi, majeshi. Basi hicho kipindi ikabidi niongeze bidii na maarifa kwamba hapa nifanyeje kulingana na msukosuko niliyokuwa nayo. Nikaongeza maarifa, nikaanza kufunga, kawa nakuja hapa kanisani, hata kama asipokuwepo mtu mwingine, nikiwa peke yangu naanza kujisomea, naanza kuomba, nachukua naangalia Biblia kwenye simu. Kuna baadhi ya vitu nakuwa na vichukua na vihifadhi sehemu ili kusudi kwa ajili ya kunisaidia mambo mbalimbali. Amina. Majeshi, majeshi. Basi maarifa yetu ni maarifa kama haya. Amina. Watu wengi tunakuja sana kanisani, lakini hatushikilii maana ya kuja kanisani ni nini. Maana ya kuja kanisani ni kuja kufundishwa neno la Mungu ili ulimeze liwe ndani yako. Amina. Ukishalimeza liwe ndani yako, yani liwe kama, yani ni kama sijui nitumie lugha gani? Ni kama jinsi unavyoishi nyumbani, kama ulivyokalili asubuhi chakula, mchana chakula, jioni chakula. Ndo neno la Mungu inatakiwa likae kwenye ufahamu wako. Amina. Unakuja kanisani, unakuja unakuta wanaomba, unakaa tu kwenye kitu unasubiria wakimaliza maombi, tumsubirie baba au tuhubirie. Akishahubiri pale, nikiuvuka tu msingi, nimetoka kanisani, yameisha, yanaishia pale pale. Nimeamua kusema hivi kwa sababu moja. Amen. Biblia kabisa inatuambia kabisa kwamba wanangu wanaangamia kwa kukosa nini? Amina. Kumbe inatuambia kabisa kwamba tunaangamia kwa kukosa maarifa, na inatuambia kabisa kwamba leteni hoja zenye maana ili tusemezane. Ni mimi, ni Biblia. Nikaona kuna umuhimu sana wa kumuomba Roho Mtakatifu anihudumie ili hiki kitu nikifikishe, kisikomee kwangu. Amina. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amina. Mimi naweza nikasema ni mojawapo wa mwanafunzi, mojawapo ya wanafunzi, lakini naweza nikasema tena ni mojawapo ya wanafunzi tu vile vile. Amina. Kwa sababu mimi ni mtoto wa baba. Wanasemaga kwamba alivyo baba ndo alivyo mwana. Amina. Majeshi, majeshi yanataka kuzubaa majeshi. Amen. Basi alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Ikabidi pale nikaanza kumwomba Mungu, Mungu nitumie mbinu gani hapa? Mungu nipe maarifa, Mungu nipe ufahamu, Mungu fungua akili yangu. Vitu vingi vilikuwa vinanisumbua, ndio nikakiomba hiki kitu, lakini nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nimevichukua nikavifanyia kazi, nikaona ni vya muhimu sana. Amina, ambacho ni maarifa. Nimeona hiki kitu nikisema ili kusudi tusiwe tunaangamia kwa kukosa maarifa. Amina. Kuna wiki iliyopita nilikuwa sina hili wala lile, nikaenda center nikaweka simu chaji, kafika kama saa 3 hivi nikasema niichukue. Ilikuwa ni Ijumaa hiyo siku. Hiyo siku nikakuta message baba amenitumia, Yohana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nikasema nitaweza. Nikiangalia muda umeshanitupa kulingana na kazi niliyopewa. Nikasema sawa sawa, nitaingia tu hivyo hivyo kwa sababu si maarifa ninayo. Nikasema nitaingia tu hivyo hivyo. Nimekaa kidogo nikajisahau, kumbe kumpa yale majibu baba kwamba baba inawezekana. Nikaja nikamjibu kwa baadaye, baba hamna shida, nitaifanya tu hiyo kazi, hamna shida. Kumbe naye hakuiona. Ila hata hiyo hiyo siku Mungu alikuwa amekusudia. Ila namshukuru Mungu, hata hiyo hiyo siku maneno aliyoyatamka baba yalienda kufungua watu. Amina. Maneno aliyoyatamka baba mahali hapa yalienda kuwasaidia watu. Nikasema Roho Mtakatifu, jinsi kama ambavyo ulikuwa unazungumza ndani yangu, basi ninaomba usiache kuzungumza. Endelea kuzungumza kadiri ya siku zinavyozidi kwenda, endelea kuzungumza vile vile. Ninaomba niongezee ujasiri. Amina. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Amina. Nitatumia mfano mmoja. Amen. Ni mfano hai, ni mfano hai. Emmanuel Hamisi. Kwa mfano kama sasa hivi umetoka Mkondogwa, naenda kwenye nyumba ya Bwana, naenda kusali, ninaenda kuomba, lakini usipokuwa na maarifa bado uko pale pale. Amina. Amen. Basi nikamwomba Mungu. Kuna baadhi ya vitu mimi nikajifundisha, nikasema Mungu aendelee kunihudumia, aendelee kunihudumia ili na mimi majeshi majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi, yakiua majeshi. Amina. Basi kama tunavyofahamu mwongozo wa kanisa yetu, amina, ibada ikishaanza huwa tunaanza na maombi, huwa tunaanza na maombi. Majeshi majeshi. Ndio maana Roho Mtakatifu alizungumza kwamba Nije nizungumze na watu kwa ajili ya maarifa. Amina. Huwa tunaanza na maombi ya kumshukuru Mungu. Majeshi, majeshi. Lakini tulio wengi jamani, huwa tumejisahau sana kwenye maombi. Tena kwenye maombi ndio tumejisahau. Tumeshachukulia ya kwamba wana wa Benaya nikimkuta naomba, tunasubiria ikiisha maombi, maombi ni wao. Amina. Maombi sio wao, maombi ni wewe. Amen. Kwa sababu yeye akiwa naomba mwana wa Benaya, ni yeye anajitengenezea njia. Amen. Usipotumia maarifa unaweza ukatoka vile vile ulivyokuja. Lakini ukitumia maarifa kuna nondo utatoka nazo hapa. Amina. Majeshi, majeshi. Jifunze sana unapokuja kwenye nyumba ya Bwana, kuna baadhi ya vitu kubali sana, yani viingie kwenye ufahamu wako. Amina. Kuna wakati Mungu huwa analeta jaribu kwa kukuangalia wewe umesimamaje. Amina. Umesimamaje? Unakuta baba labda kwa mfano hapa ameshinda yupo mlimani. Amen. Amekuja hapa ibadani, amehubiri, akaombea na wagonjwa, kufikia usiku, si atakuwa amechoka? Aya, na wewe umepata jaribu sasa. Yule farao wako muda wa kushambulia umeshafika. Anaanza sasa zile jajaja zake. Yeye ana mbinu nyingi, na wewe mbinu yako ni hii moja tu. Na ulivyo mjanja kukosa namba ya baba kwenye simu hamna. Amina. Majeshi, majeshi, kwamba baba yupo, hata kichwani zipo, nitampigia baba. Asipopatikana baba, si mama yupo, mama yupo karibu naye, nitampata tu. Amina. Hapana. Amina. Baba yetu angekuwa mchoyo, asingekuwa anatufundisha namna kama hii. Amina. Lakini baba yetu sio mchoyo. Majeshi, majeshi. Baba yetu sio mchoyo. Ndio maana nikasema alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Amen. Bidii na maarifa haya hapa. Jamani, unapokuja kanisani pendelea sana kuomba. Pendelea sana kuomba. Kama unakumbuka ule ushuhuda wa jioni hapa aliotoa Mzee Hamisi, ni ushuhuda wa kweli. Amina. Ni ushuhuda ulio wa kweli. Amina. Kwamba walikuwa wanamwambia kwamba nyie mnazo silaha ambazo mkizitumia zinafanya kazi vile vile. Sema nyie kujijua ni hamna. Amina. Ila ukiamini tu kwamba haya maneno ninayoyatamka inakuwa na inakuwa kabisa. Amina. Mimi leo nimeota ndoto. Sema na mimi sika kifungo, sijui kwa nini. Huwa nikiota ndoto, nikiamka tu pale pale naikumbuka. Ila nikiona haina maana sana, nalala na, yani, na inatoweka kabisa. Amina.
Amen.
Mimi haipishani sana na ya Mzee Hamisi. Na ndoto zangu mimi hasa hasa ni za hivyo. Amina.
Amen.
Majeshi, majeshi. Omba sana hata kama unapoingia katika ulimwengu wa roho, hiki kitu uwe nacho. Amina.
Amen.
Omba sana. Unajua ukimezeshwa sana neno la Mungu likikaa kwenye ufahamu, kwenye akili, kwenye ubongo, hata ukilala ni vile vile.
Amen.
Amina. Ukilala ni vile vile.
Amen.
Ila ukizoea, ibada ikiisha niende itarajwe. Stori za pale tofauti na za ibadani. Jamani, mimi sisiti kusema ukweli. Amina.
Kwa sababu nimepewa zile mbinu na maarifa. Amina.
Amen.
Sisemi kwa ubaya. Amina.
Amen.
Kuna baadhi ya marafiki wanazoofisha imani yako. Amina.
Amen.
Mimi hata kama nikae na mganga huyu hapa, tunapiga naye story, ila tukiingia kwenye neno la Mungu lazima tubishane.
Amen.
Amina.
Amen.
Mwingine nimebishana naye leo leo.
Amen.
Amina.
Amen.
Tumebishana naye leo leo na ni fundi wangu wa kunitengenezea tena.
Amen.
Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi?
Majeshi.
Ukiingia rohoni na inakuwa vile vile.
Amen.
Lakini ukitoka hapa unawasha zile miziki kuanzia asubuhi mpaka jioni, na rohoni ni vile vile.
Amen.
Amina. Lakini kuna baadhi ya vitu ukivijenga katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho inakuwa vile vile. Amina.
Amen.
Tujifundishe sana kuomba. Ibada inapoanza huwa tunaanza na maombi ya rehema. Tukitoka pale huwa tunaanza na maombi ya shukrani. Tukitoka pale maombi ya rehema. Tukitoka pale yanafuata maombi gani jamani? Maombi ya vita. Amen.
Amen.
Jamani, ukijua maombi ya vita, kuna wakati unaona hata baba namsumbua.
Amen.
Amina.
Amen.
Ukijua maombi ya vita, unaona hata baba nitamsumbua. Sasa kuna vita, kuna vita zingine yani ni ndogo ndogo tu.
Amen.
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 Sasa ume kakichomi kamekukaba hapa. Haya, unaanza na kutafuta simu. Baba yuko wapi? Baba hivi yuko wapi? Majeshi, majeshi. Ila ukiwa unajua maarifa ya namna ya kuomba kwamba hapa nikiomba hivi, na ukiamini tu inatokea. Hata kama ukiona kwamba kichomi hakijakuachia, amini tu kwamba kitaniacha tu. Amina. Sisi tumeshaamini kwamba eti nikiomba hivi, nikiomba bila kunywa dawa nitapona kweli? Nitapona kweli? Haya, wewe unaenda kwa mganga, unapofika pale anaanza kukupigia ramli, unampa hela, huwa inapaa. Sasa majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Anakwambia kwamba haya, unataka kulima eh? Haya, utanipa laki hizi 500,000 za nini? Nakula nani? Sasa kama mizimu zije sasa zilambe hela ziende. Eti mizimu zimeomba hela, wewe zimeomba hela, umeomba wewe. Majeshi, majeshi, tuweni na maarifa. Tunaibiwa kama kidogo sana, ila ukiwa na maarifa tu na ukiamini, Mungu anabadilisha maisha yako.
Amen.
Mungu anabadilisha maisha yako. Hata kama ninakuambia, hata kama ukiona kwamba mguu umevimba, labda kuna vitu vinatembea mwilini, ukiomba, hata kama usipona, hata kama ukiona kwamba labda leo sijapona, amini tu hivyo hivyo.
Amen.
Amina. Hawa wanaosema kwamba wanaosali hawana akili, sijui ni ufahamu tu wamefungwa, kwa sababu hawajui kama yule wanayemsema mabaya ndio yule anayemfanya avute pumzi kwa muda huo huo. Amen. Majeshi, majeshi. Yaani amesahau kwamba ile pumzi anayoivuta na ile ardhi anayoikanyaga kanyaga pale na ile miti anayoishikashika na kunena mabaya, hajui kama kile ambacho anachojivunia yeye ni kwa uweza wa Mungu, ila bado anamsema. Majeshi, majeshi, I say, majeshi, majeshi. Mungu atusaidie sana. Lakini ndugu zangu, tusipokuwa na maarifa tutakuwa tu wa kufeli kila mahali. Ukiona kwamba hapa nimekwama, nitumie mbinu gani? Muombe Mungu. Mungu atatenda. Amina. Cha kwanza ni imani tu. Cha kwanza ni imani tu. Imani yako ndiyo itakayokuponya. Imani yako ndiyo itakayokufikisha pale kutoka hapo ulipo. Imani yako ndiyo itakayokupa fedha. Amen. Jamani, hapa kuna shuhuda nyingi. Amen. Hapa kuna shuhuda nyingi. Kwanza zile shuhuda tu ambazo mimi nimezisikia hapa, na wewe amini ya kwamba ukiwa na imani tu na kitu hiki, mwamini tu Mungu. Mungu anatenda. Amina. Mungu anatenda. Hata kama asipofanya sasa hivi, mimi nitamtumainia tu. Mimi waniseme mabaya. Hata kama akisema kwamba Mungu wako ajibu, sawa. Lakini naamini Biblia ipo. Inaniambia kabisa Mungu wetu ni Mungu anayejibu kwa moto. Amen. Mungu anayejibu kwa moto. Na imeandikwa kabisa akili zake si kama za mwanadamu. Amen. Akili zake si kama akili za mwanadamu na wala hazichunguziki. Mawazo yake sio kama mawazo yangu mimi. Amina. Ai. Leo au niseme kesho, nimepanga kesho niende namba 1. Amina. Lakini Mungu akipanga kwamba kesho uendi namba 1, huendi. Huendi. Ila Mungu ukimwamini yeye, ukiweka tu tiki hivi, unaenda. Amina. Amen. Majeshi, majeshi, niwaibie siri moja. Alafu baadaye tunaingia kwenye maarifa. Amen. Baadaye tunaingia kwenye maarifa. Mimi wiki kama mbili hivi zimeisha, tulienda mahali. Amen. Tukiwa kama familia. Ila nadhani sijui nilisema kweli hichi kitu hapo nyumbani, sidhani kama nilisema. Sijui. Kwa vile na mimi huwa kuna baadhi ya vitu napotezea. Wakati tunaondoka, tunaanza safari, kwanza mimi baada ya kupata zile taarifa nikajiandaa kwanza, ili ujue faida ya maarifa. Amina. Nikajiandaa, ile siku imefika, nikaoga, nikapiga zangu suti. Majeshi, majeshi, yako wapi majeshi? Amina. Alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Ikabidi nikapiga zangu kwanza maombi. Piga maombi, nikapiga maombi, nikapiga maombi. Lakini nahisi nyumbani walikuwa wanajua tu kwamba ameondoka tu kienyeji yenyeji. Hapana. Nilipiga fire. Piga fire, nikaingia kule, tukapata chakula. Na uzuri wote waliopo hapa na wamudu. Ninasema tu hivyo hivyo kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Pale tumeanza safari sasa tuende, tukawasha usafiri. Nikaona yule aliyenipa taarifa, aliyenialika kwamba tuende, akatoa burungutu, kamtumba. Majeshi, majeshi. Akatoa tudawa tweusi. Yuko mbele, mimi nipo katikati hapa. Kuna wengine wapo nyuma hivi. Majeshi, majeshi. Ninapokuambia Ninaomba na wewe uwe vile vile. Amina. Amen. Ameanza yeye, walikuwa wawili wametangulia, mimi nipo katikati. Akatoa, akaweka mdomoni, akampa na mwingine akaweka. Baadaye mimi nilikuwa katikati kama hapa, akanipita, akawaambia wengine, jamani, biashara matangazo. Aya, akaanza kuwagawia, wanaweka, anawagawia, wanaweka, wanaweka, wanaweka. Mimi wakanipita, nikasema ngoja tu niwasikilize. Hakuna mwingine akalopoka akasema, ah, hili si lilokole, hili hamna shida kabisa. Unaona? Nikasema yani tena pale nikafurahi. Amen. Nikafurahi nikasema Mungu asante kwa kuniheshimisha. Amen. Kwa sababu pale Mungu aliniheshimisha. Amen. Hakutaka mimi niaibike. Pale pale tunaondoka, wao wanaongea ya kwao. Unaweza ukaacha kujikinga, ukafika kule mara ukala chakula, mara mwenge, umekuwa kuwaje? Nasema hamna shida. Nikasema hamna shida. Kama Mungu akipanga kwamba niaibike, amepanga yeye. Na kama Mungu anajua mimi namtegemea yeye, hawezi akaruhusu. Amen.
Safi sana.
Nimetoka hapa nyumbani ile siku nilikuwa nimechelewa sana ule muda wa kula.
Na suti.
Na suti. Amen. Majeshi majeshi. Ikabidi tukaanza safari tukaenda. Tukafika pale, ile nashuka tu kwenye pikipiki tunakanyaga kwenye kile kiwanja. Rabado sitira mashandarama. Napiga majeshi kwanza pale pale. Ninaomba zile madhabahu za pale nikazivunja kwanza. Nikaharibu kila kitu cha pale. Si wana mila na desturi za pale? Kila mji huwa una mila zake. Amina. Basi wakatuelekeza kwenye nyumba, nikajua tu mle tukiingia mle bila kusema kitu chochote unaweza ukazulika. Kwa sababu wenzangu si ni wajanja, wamejiweka wajanja na wameamini. Kwana mimi nisingeamini labda lingetokea la kutokea. Ila nakanyaga tu kwenye mlango hivi pa majeshi, nikaanza kupiga kwanza pale pale. Naingia mle ndani, wananiangalia, wanaona tu mdomo nafanya hivyo. Nazungumza, naomba, napiga, napiga, napiga. Majeshi, majeshi. Tumekaa pale, nikaomba. Nikasema, nikashukuru kwanza tumefika salama. Nikasema Mungu, kumbe Mungu yupo. Amina. Basi pale wakatenga chakula cha kushukuru kabisa. Walileta kila mtu pleti yake. Nikasema hapa naomba nimejinafasi. Hamna kubuguziwa na mtu. Mwenye matunguli na matunguli yake. Mimi na maombi yangu. Amina. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Pale nikapiga moto. Wananiangalia tu. Piga fire, nikapiga fire. Nikala kile chakula. Nimekaa kidogo, tumbo likaanza kuniuma. Hapo hapo. Ya dalili nilikuwa nimeshaziona kulingana na ule muda ambao natoka huku nyumbani bila kula. Nikasema tumbo limeanza kunisumbua. Mwingine alikuwa ananifahamu akasema, ah, wewe nimeshakwambia inabidi utafute dawa ya hivi na hivi, uende kama umeshapima unywe dawa. Nikasema ah, hamna shida, ila kwa uzuri mimi najielewa, utafikia tu muda litapoa. Amen. Kuna mwingine tena akalopoka, yule alisema kwamba hili ilokole, akasema tena kwamba sisi tulikuwa tunakuambia, naona sasa. Nikamwambia kwamba mimi najielewa na ninaufahamu mwili wangu. Amen. Kwa hiyo itafikia tu muda utaniona nipo fiti. Ni kweli. Hapo ikabidi ni kwanza penye pale wakati wa kula nilikuwa najisikia. Nikasema hapa nafukia kabisa. Nikafukia kabisa, nikala mpaka nikashiba.
Nikasema ehe. Hapo napiga, yani mimi kila muda nimekuwa kama chizi. Unajua kama chizi alivyo baba. Amen. Basi pale mimi nikaendelea. Nikakaa na wazawaza hivyo hivyo. Nikakaa na waza hivyo hivyo. Ila sikuwa na ile hofu ya kwamba labda ni njia tu za ibilisi. Hapana. Kwa sababu nilikuwa nafahamu tu kwamba itafikia tu muda nitapoa. Nimekaa kidogo, baadaye nikafanya baadhi ya vitu, tumbo likapoa kabisa, likaniachia. Amina. Baadaye likaniachia. Wao wenyewe wakashangaa tu, wananiona tu, yani nipo tu. Wakileta soda napiga, wakileta soda napiga. Basi pale tukaendelea. Nikajiuliza, mbona kuna tumekuja wengi, kuna wengine siwaoni, wako wapi? Nikasema ngoja nikachungulie kwenye kale kagorofa ketu ambapo tumefikia. Nikachungulia, nikamkuta tena yule yule muhusika anako kale katunguli kake, amelala, anazungumza na simu, anatupa tupa hivi, anatupa tupa hivi mle ndani kwenye turubai pale tunalala. Nikasema yani mimi, yani nyie mtajisumbua tu, sijui nianze kuchosha mkono wangu hivi hivi hivi. Nikasema hamna. Nikamchungulia tu hivi, nikamwangalia, nikajua anachokifanya, nikasema hamna shida, yupo ninayemwabudu kila muda, yupo Mungu ambaye nikimwomba kitu anafanya, nikimwomba jambo analitenda. Amen. Basi nikasema hapa, nikawaza sijui nilale humu, sijui niache, sijui nifanyeje. Nikasema hapana, kama Mungu amepanga kuniaibisha na mimi sitaki Mungu niaibike. Nikasema hivyo, kama labda wanadamu amepanga niaibike, siaibiki. Amen. Pale tukaendelea, maana tulikuwa wengi. Kuna wengine tena walikuja pale, walitoka kule sehemu za Mwande walipata ajali. Kuna kijana aligongwa tena, ikabidi waje kule hospitalini Nyamilangano. Tukakaa nao pale, si wao wanatumia zile nanili majeshi. Basi pale, kwa sababu hata baba huwa anasema unapojichanganya kwa wengine kuwa tu mule mule, lakini akili kichwani. Mungu wapi? Majeshi. Basi mimi nikawa natumia vile vinywaji vyetu, nikatumia soda, tunakaa tu hapo tunasikiliza sikiliza. Ukafika muda wa kulala, nikasema sasa hivi ni muda wa kulala, naenda kulala, wala sina hofu yoyote. Nikaingia kulala mpaka asubuhi, tena mpaka saa 1 ndio naamka. Tukaamka tukaenda kusalimia wagonjwa hospitalini. Basi tumefika pale hospitalini tukamkuta mgonjwa, hali yake anaendelea vizuri, cha kushukuru kabisa. Ila nilipofika pale moyo wangu ukawa nauma sana sana sana, yaani sana, sijui ulikuwa nauma kwa ajili gani, ukawa nauma. Nikawa nawaza, au kwa vile nimefikia kwenye hiyo hospitali ambapo labda changamoto ilinitokea hapo, labda ndio maana moyo wangu nauma. Nikawaza, nikasema hapa nisipoukaza moyo kuna baadhi ya vitu vinaweza vikatokea. Lakini pale wakati tunatoka pale kwenda kumsalimia yule mgonjwa, nikaanza kwanza kuzivunja zile madhabahu za pale hospitalini, nikaanza kuharibu kwanza. Ile naingia kwenye kile chumba, kwenye lile jengo alimo mle mgonjwa, nikaanza kuzivunja kwanza zile madhabahu za mle, nikaharibu, nikaziteketeza kila milango za giza, nikazivunja. Huko mimi naomba, huku wanazungumza, afu uzuri nilikuwa nimetangulia mimi, nilikuwa nimewaacha nyuma hivi. Mimi nipo naomba, wanajua tu labda nawahi kwenda kumwangalia mgonjwa kule.
Lakini cha kumshukuru Mungu, tulipofika pale kuna mshirika yule mdada, kama mnamkumbuka yule mdada yule mfupi mfupi hivi ana mwili, sema jina lake simfahamu vizuri. Monica. Nikamkuta kule mama yake, kuna kabibi kalikuwa kanaishiwa damu, kameshawahi kuongezwa chupa paka 8 za maji za damu. Ikabidi kaniambia kwamba mimi nipo hapa hospitalini, nimemleta mamangu tena ameugua, imebidi wamuongeze, sijui kuna vitamini gani vya humu kwenye mifupa, nilikuwa namuongeza hivyo. Akasema jamani, mimi naomba mje mnifanyie maombi. Tulikuwa na kamjomba sasa kapo kengine nikatumishi ka Mungu, lakini kama kamesha siasi hivi. Eme, kanapiga kulia na kushoto, kanaenda kanarudi, kanaenda. Majeshi majeshi. Basi pale kuna baadhi ya maneno nilikuwa nayatamka kama kunikejeli, kwa sababu wanasema kwamba yaani kuna vimaneno hivyo wanavisema kama kunikejeli, kama imeshawahi kukutokea. Yaani neno moja wanakurudia, neno moja wanakurudia, majeshi majeshi. Basi pale mimi nipo kwenye msimamo wangu tu. Amen.
Amen.
Nikamwangalia kijana, nikampigia tena yule mbibi, nikamwambia nielekeze ni wapi. Tukaenda na kale ka mjomba. Akasema kwamba mjomba tumuombee. Sawa sawa, hamna shida. Tukaenda tukamwangalia, tukamwona hali yake kweli haikuwa nzuri. Basi pale kuna maneno kaliyatamka kwenye Biblia mengi na ni mazuri. Lakini sasa, yani pale tu kamezungumza yale maneno, kamezungumza mengi ya kutia moyo, akazungumza mengine kwenye Biblia mengi tu. Nikajishangaa, yani moyo umepoa kabisa. Ukapoa kabisa. Na huo muda kanazungumza maneno kama yale, tulikuwa tujamuombea bado. Amen. Ile tunatoka na kalikuwa kameshikilia fimbo ile zile nyeusi, kama si kama ya uganga uganga hivi, sijui kama wanazoshikiliaga wale waganga waganga zile. Amina.
Amen.
Mnazijua. Amen.
Amen.
Basi pale kwa sababu mimi nilikuwa na imani, imani yangu iliongezeka kwa sababu gani? Yale maneno aliyoyatamka. Yaani nikaona kwamba kama vile nimefika nyumbani. Amen.
Amen.
Nimefika nyumbani. Basi pale tukaenda sasa tukaemea chakula cha mgonjwa yule mtoto wake na mjomba tukampelekea. Tunapotoka mle ndio tukaingia kwenye kile chumba. Tukaomba. Tukapiga maombi, tukapiga maombi, tukapiga maombi, tukapiga maombi mpaka jasho likanitoka. Basi tukamshukuru Mungu tukatoka pale. Moyo wangu umepoa kabisa yani. Lakini mwanzoni nilikuwa nikitembea hivi najihisi kama vile yani kama kuna kakikwazo kama yani kama vile kama yani utafikiri kama vile kuna mtu amekukwaza ila hajakukwaza. Ukawa unawaza hivi kuna nini? Yaani kama vile labda kuna mtu amekwambia kaneno kabaya, ukawa unawaza sana, lakini ukifikiria hamna chochote. Majeshi majeshi.
Jeshi ya Bwana.
Majeshi amenielewa hapo.
Amen.
Majeshi majeshi.
Jeshi ya Bwana.
Kama imeshawahi kukutokea, kanaweza kakatokea kachangamoto kadogo, ila kakakuletea yani kachangamoto, ila ukawa unakafikiria hivi ni kachangamoto gani haka? Majeshi majeshi.
Jeshi ya Bwana.
Basi pale tulipomwombea tu ile tunatoka pale, yani nikajisikia amani, nikajisikia yani moyo wangu yani uko vizuri kabisa. Basi pale cha kumshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu, nimeenda salama, nimerudi salama, kila kitu kipo salama. Na yule mbibi mpaka nikaendelea kuwa napiga simu kule, wakaniambia kwamba hali yake inaendelea vizuri, mpaka wakarudishwa nyumbani, hali yake ikaendelea vizuri. Majeshi majeshi.
Jeshi ya Bwana.
Yako wapi majeshi? Basi pale nipo kwenye somo letu. Amen. Nipo kwenye somo letu. Kwa hiyo inatakiwa ujifunze sana unapokuja kanisani, ili wazo uwe nalo kabisa kichwani kwamba unapokuja kanisani utoke umejifunza. Kuna baadhi ya vitu tena utoke umevielewa. Amina. Kwa mfano kama maandiko ni ya muhimu sana.
Amen. Maandiko ni ya muhimu sana. Unaweza tu ukatamka kama kwa hali ya kawaida, lakini mwili rohoni inakuwa. Amen. Ila nitayasema, japokuwa najua wengi hatuna madaftari, hatuna kalamu, ila nitasema. Kuna baadhi ya maandiko kama haya. Kwa mfano, huwa tunaanza na maombi ya shukrani. Majeshi, majeshi. Basi kwenye maombi ya shukrani jitahidi sana. Cha kwanza, jitahidi sana ukariri maandiko, hata umepelea sana hata maandiko mawili kwenye wakati wa kuomba. Jitahidi sana ukariri maandiko hata mawili, ikiwezekana hata matatu. Majeshi, majeshi. Jitahidi sana ukariri maandiko mawili au matatu. Kwa mfano, nikisoma Zaburi hapa, amen. Nilipo kwenye maombi ya shukrani, majeshi, majeshi. Aya, maombi ya shukrani. Zaburi sura ya 6 na mstari wa 5. Nitausoma, amina, ili ujue maarifa ni ya muhimu sana. Maarifa ni ya muhimu, na ukiamini tu inakuwa. Kwa mfano upo kwenye maombi ya shukrani, amina, unanena pale ramando satalama shedere makapasoto, maana mautini hapana kumbukumbu, maana mautini pako hapana kumbukumbu. Katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru Bwana? Ninakushukuru Jehova mfalme wa amani. Ninaomba Bwana, ninakushukuru kwa maana wewe ni Mungu unayetulinda na kutupigania. Ninasema asante. Rema shenderema kapasoto yandere mosoti kalamashoto rama sete. Ninaomba Bwana, unaona unachanganya na maombi mle, maandiko mle mle. Amina. Zaburi hiyo hiyo 6 mstari wa 9, neno la Bwana linasema, Bwana umesikia dua yangu, Bwana utayatakabali maombi yangu. Amen. Ili andiko naweza nikasema limegawanyika katika sehemu hizi mbili. Hapa kwenye maombi ya rehema, ili andiko linafaa. Amina. Kwenye maombi ya rehema, ili andiko linafaa. Amina. Kuna Zaburi 6 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, adui zangu wote wataaibika na kufadhaika, watarudi nyuma kwa ghafla, wataaibika. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Amina. Nitasoma tena Zaburi 95 na mstari wa 2. Neno la Bwana linasema, tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Amen. Kwa maana Bwana imeandikwa tuje mbele zake kwa shangwe. Amina. Soma maandiko, tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Amen. Bwana ninakushukuru kwa maana Bwana umefungua njia za biashara, umefungua njia za watoto, umefungua njia za familia, umefungua njia Bwana za pesa. Ninakushukuru Jehova mfalme wa amani, kwa maana ninaamini si kwa uwezo wangu, ni kwa uweza wako tu, si kwa ujanja wangu, bali ni kwa neema yako tu. Kwa maana Bwana sikio lako si zito wala mkono wako si mfupi. Ninakushukuru umenishika kwa mkono wako. Amen.
Amen.
Majeshi, majeshi.
Jeshi Bwana.
Yako wapi majeshi? Ukiamini tu inakuwa, ila usipoamini maombi yanaenda bure. Amen. Cha kwanza, ondoa hofu. Amini tu.
Amen.
Amini tu utafanikiwa. Amen. Basi nikiingia kwenye maombi ya rehema nitasoma basi maombi ya rehema, nitasoma Isaya mstari wa sura 54 na mstari wa 7.
Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kuna rehema nyingi nitakukusanya. Amina. Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Amen. Hiyo ni neno la Mungu kwamba Bwana umesema kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanyikia. Bwana ameshakuahidi kabisa kwamba kwa kitambo kidogo japokuwa nimekuacha, lakini ukiniomba rehema nitarudi. Amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi jamani, watu wa Mungu, njia kabisa Mungu amezionyesha kabisa. Ukiingia kwenye maombi ya rehema, weka maandiko vile vile, weka maandiko vile, hata kama hapo mawili, piga changanya na kilugha hivyo hivyo, nena kilugha, nena, weka maandiko. Amen. Majeshi, majeshi. Isaya sura 54 na mstari wa 4 imeandikwa, usiogope maana hautatahayarika, wala usifadhaike maana hutaaibishwa. Amen. Neno la Mungu kabisa linatuambia kwamba kwa hiyo unapoingia kwenye maombi ya rehema, weka maandiko, kwa maana Bwana amekuahidi kabisa kwamba mimi ukiniomba sitokuacha uaibike. Ukiomba hivi nitafanya. Haya ni maarifa ya kiroho. Usipoweka maarifa ya kiroho utabaki vile vile. Amen. Weka maarifa, ukikariri hata maandiko mawili matatu hivyo hivyo unaenda nayo hata kwa wiki, unajifundisha tena hata mawili hivyo hivyo, unakuwa unayarudia rudia, japokuwa ni vigumu, unakuwa unayarudia rudia vile vile, unaenda unayarudia. Ukiyakariri haya unarudia tena yale ya mwanzoni, unayarudia. Kwenye maombi ya shukrani ukikariri matatu, kwenye maombi ya rehema ukikariri matatu, kwenye maombi ya vita ukariri hata matano. Amen. Kwa sababu imeandikwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Amen. Kwa hiyo vita yetu sisi ni rohoni. Kwa hiyo inatakiwa ubebe silaha zote. Kwa ukikariri andiko moja kwamba imeandikwa Mungu tu sisi ni upanga, hilo hilo tu haitoshi. Ila inakuwa kariri maombi hata maandiko hata kuanzia matano na kuelekea. Amen. Lakini polepole ukiyakariri unayarudia tena, ukiyakariri unayarudia tena. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi. Naendelea kidogo, baadaye tunaingia kwenye maombi. Amina. Nasoma Zaburi 6 mstari wa kwanza. Mstari, neno la Mungu linasema, Bwana usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Hapo namuomba Mungu rehema. Amen. Imeandikwa, Bwana usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Amen. Unamuomba kabisa mpaka kuzimu unakuwa unaona inatikisika. Yaani ukikariri tu hayo maandiko unakuwa unatamani sijui au leo tu niombe tu labda kana nafasi hata kama maombi nipige risali moja. Niwaingie tu wana wa Benaya, niingie tu akuta tu mimi nimeshapata spika, nimeshaanza maombi. Amina. Kwa sababu maarifa unayo. Unaamini kabisa nguvu ipo. Lakini wakiingia kwenye maombi wewe unazunguka tu hivi hivi. Unaenda umefunga mdomo. Yaani wewe kazi yako ni kuzunguka tu. Hapana. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Ukiona kwamba labda kuna mahali hujaelewa, amuulize hata mwenzio, hivi hapa nikitaka kuomba nafanyeje? Majeshi, majeshi. Kwamba hapa kuna mahali nikitaka kuomba ninafanyeje? Anakuelekeza unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Ukishaelewa pale, kuna baadhi ya vitu vingine huwa vinakuja tu, unashangaa tu, kuna kaneno nakasikia. Au ukiingia kwenye Biblia, kuna baadhi ya vitu unaviona, kumbe hapa ni hivi.
Kumbe hapa ni hivi, kumbe hapa ni hivi. Maarifa tu yanaongezeka, kumbe hapa ni hivi, kumbe hapa ni hivi. Majeshi, majeshi. Basi naomba nikamalizia kwenye maombi ya vita, tukaingie na kwenye maombi. Amina. Kwenye maombi ya vita nitasoma Zaburi 27 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema kabisa, Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani? Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani? Majeshi, majeshi.
Jeshi.
Neno la Mungu linasema Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Neno la Mungu linasema. Kwa hiyo ukiamini ya kwamba linakuwa, ukiamini ya kwamba inakuwa. Kwa ukiingia kwenye maombi ya vita imeandikwa, Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani? Bwana ni nuru ya maana ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Ninawapiga, ninawavunja, ninadondosha, ninaharibu mpaka misingini, ninateketeza, ninang'oa mapando. Imeandikwa kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Ninang'oa, ninavunja vunja misingi yao, ninateketeza madhabahu zao, nazivunja mpaka misingini. Majeshi, majeshi.
Jeshi ya Bwana.
Basi nasoma tena Zaburi 27 mstari wa kwanza. Zaburi 27 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, jeshi lijapojipanga kushindana nami, moyo wangu hautaogopa.
Jeshi.
Amen. Biblia kabisa pale, Biblia kwanza inakwambia kabisa kwamba jeshi lijapojipanga kushindana na mimi, moyo wangu hautaogopa. Ukiondoa hofu, ukiamini, ukiomba, inafanyika kuwa. Majeshi, majeshi. Ukiomba tu linakuwa. Mungu hawezi akaliacha neno ukiwa umelitamka wewe kama mwana wa Mungu, alafu lipita tu vile vile, haiwezekani. Hapa ndio maana nikasema kwamba kuna shuhuda hapa, kuna shuhuda nyingi. Amen. Hapa kuna maombi tumeshayaomba sana, tumeshayaandika, lakini umeshayasahau. Mungu ameshakujibu lakini umeshasahau. Majeshi, majeshi. Ndio maana nikasema, lakini kuna wakati kikao kifikiria. Naweza nikajipigia mfano mimi mwenyewe. Majeshi, majeshi. Sio kwa ubaya. Naweza nikajipigia mfano mimi mwenyewe. Mimi zamani za kale, ili uamini Mungu kweli, ukiomba kitu anafanya. Mimi kwanza ile tu kuvuka kufika kwenye hata kwenye yale majunia 10 ilikuwaga ni kipengele jamani. Ilikuwaga ni kipengele. Lakini nilipoingia kwenye wokovu wa Mungu, ukiomba kitu inakuwa. Kwa maana Mungu anakuambia kwamba Mungu hachelewi wala hawahi. Majeshi, majeshi.
Jeshi.
Unaweza ukaomba leo, lakini miaka inayokuja au siku zinazokuja mbele unaweza ukashangaa mabadiliko yanakuwa yanatokea, unashindwa kuelewa mwenyewe. Majeshi, majeshi. Lakini akili tumeshafungwa. Mungu anaweza akafanya jambo lakini ukashindwa kujua kwamba ni Mungu amefanya. Unaweza ukasema ni kwa akili zako, lakini ni Mungu. Amen. Ni Mungu. Mungu akisema kwamba leo asipate, upati. Mungu ukimwomba na ukiwa unamtumikia, Mungu anakupatia. Amen. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi?
Yapo jeshi
Mimi. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Nasoma Zaburi 27 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Amen. Mradi atanisitiri,
bandani mwake siku ya mabaya.
mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya. Amen. Hapo Mungu ikiwa umemuomba rehema, ukiwa umemuomba rehema Mungu, unamsihi, unaweka na yale maandiko yake. Baadaye ukirudi huku, hili andiko ni la muhimu sana kwamba imeandikwa mradi atanisitiri bandani, hata unaweza ukaongezea bandani mwa hema yake. Amina. Siku ya mabaya, kwa sababu ukiwa naomba adui kama yupo anayasikia. Amen. Majeshi, majeshi.
Yako wapi majeshi? Basi naweza nikakomea hapo, maana maandiko ninayo mengi. Amen. Maandiko ninayo mengi. Ninawasihi tu vijana, niseme tu waume kwa wake, tujitahidi sana, maandiko tuyashikilie, ni ya muhimu sana. Amen. Tusiwe wakakamavu kwa kutembea, tuwe wakakamavu kwa maombi na maandiko. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Ila kuna neno nilikuwa nataka kulizungumza lakini kidogo limenitoka. Majeshi, majeshi, na ni la muhimu sana kwako. Amina. Na ni la muhimu sana kwako. Hata neno la Mungu linasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Amen. Usipozivaa silaha zote za Mungu, adui anakupiga. Amen. Kuna wakati mwingine ambao ni silaha kubwa kabisa kwetu, kufunga. Majeshi, majeshi. Ukifunga halafu kija hapa kanisa unaanza kujisomea vitu kama hivi. Ukifunga halafu kija kujisomea vitu kama hivi, ndio vinaingia sana akilini.
Amen.
Usifunge halafu naenda kujichanganya kwenye mchanganyiko wa watu wengi. Pale kuna maneno yanaweza yani yakakutoa kabisa kwenye ile kile kitu ambacho ulikuwa nacho umekipanga, unakifikiria, unaenda kukutana na maneno mengine tu ambayo yanakutoa kwenye ule msingi ulio sahihi. Amina. Ndio maana unaambiwa kwamba kuna marafiki, sio kila rafiki ni rafiki. Kuna mwingine anarudisha imani yako nyuma. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Kwa hiyo chunguza sana marafiki. Mimi naweza nikasema mimi kama mimi ukichunguza sana marafiki zangu mimi ni wale ambao wanaojifahamu, wanaojielewa. Majeshi, majeshi. Mimi marafiki zangu ni wale ambao wanaojifahamu. Sio mradi tu marafiki. Uchake kugongo. Hapana. Majeshi, majeshi. Si twende kwenye disco lipo hendia. I say. Yaani hapo bora uniambie, sijui bora unipe kazi gani. Yaani bora hata unipe kazi ya kwenda kumlinda baba. Nimesimama hivi. Ukitoka kwenye disco lako nipigie simu. Nimerudi, tunakutana sasa. Ila sio kwamba uniambie twende tukasokote nje. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi ni majeshi ya nani? Yameelewa majeshi au yamefungwa majeshi? Tujifunze sana. Hiki ni kitu cha muhimu. Ipo siku atakutokea mashambulizi, lakini hiyo siku ya kutokea mashambulizi ndio utajua kwamba kumbe hiki kitu ni cha muhimu, ni cha kweli. Amina. Lakini amini tu ya kwamba ukiomba kitu kinafanyika kuwa. Ukiomba Mungu anatenda, ukiomba Mungu anafanya. Amen. Majeshi, majeshi. Basi naomba tusimame ili tuombe. Amen. Rima sutura mashindirima kapa soto. Naomba jiandae, andaa silaha zako ili tuende tukashindane na kila nguvu za mwovu. Kwa maana hata kwenye Biblia imeandikwa kabisa kwamba vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzishinda silaha zote za mwovu shetani. Baba yetu na Mungu wetu uliye mkuu, kwa maana Bwana umetupa kama ahadi yako, umesema kwamba vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzipinga kila hila zote za mwovu shetani. Nami ninavaa silaha zote, ninajipanga katika ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo ni katika jina la Yesu. Ninasema kuanzia sasa katika ulimwengu wa roho, Ninaisemesha ile miamba ya kichawi, miamba ya kiganga, miamba ya uchawi na uganga, uganga wa mafundo, ile miamba iliyosimikwa kusimamia ndoa yangu, miamba ya kichawi iliyosimikwa kusimamia mapato ya familia yangu, leo ninaidondosha na kuiporomosha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninazivunja, ninaharibu kila mamlaka zote na silaha zote. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu mimi haitofanikiwa. Ninazivunja silaha zote za shetani, ninadondosha kila mamlaka zote kwa damu ya mwana kondoo. Ninaharibu mpaka misingini kwao kwa damu ya mwana kondoo, ni katika jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa, jeshi lijapojipanga kushindana nami, moyo wangu hautaogopa. Nami nakuendea ewe mchawi, kwa damu ya mwana kondoo ninateketeza, ninasambaratisha kila viumbe vyote vya giza kwa damu ya mwana kondoo, ni katika jina la Yesu. Ninang'oa mapando yaliyopandwa na adui, mapando ya udhaifu ninayateketeza, ninayavunja, ninaporomosha, ninaharibu zile madhabahu za kichawi, ninazibomoa ile laana ya giza, laana ya ukoo, laana ya mababu, laana ya mabibi, rema sotorama rande reno sata, kwa damu ya mwana kondoo ni katika jina la Yesu. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho ile laana iliyonivaa, laana ya kulisi, laana ya ukoo, laana ya mizimu, kwa damu ya mwana kondoo ni katika jina la Yesu. Ninazivunja, ninadondosha ngome zote kwa damu ya mwana kondoo ni katika jina la Yesu. Imeandikwa, kila ulimi utakaoinuka kuhukumu nitauhukumu,